Siku moja tu baada ya Rais William Ruto kutangaza baraza la mawaziri na kuwajumuisha viongozi wanne wa ODM. Mjadala wa ODM kujiunga na serikali umeibua maswali chungu nzima, baadhi ya viongozi kutoka mrengo huo wakionekana kutofautiana na uteuzi wa viongozi hao.
It therefore came as a shock when senior members of ODM showed up on a list of cabinet appointees announced by Ruto yesterday. That some of our leaders have chosen to join a government indicted by the Kenyan people reflects badly on a party that has always advocated for and stood with the people. We wish to reiterate that the position of the party, as communicated by our Secretary General, who is Edwin Sifuna, earlier this week, that indeed the decision by our four comrades were personal and not as a result of any decision passed by the party.
Matakwa manne ya ODM yaliyotolewa na Katibu Mkuu Edwin Sifuna kabla ya mdahalo kufanyika yakionekana kupuuzwa. Viongozi hao wameweka wazi kuwa chama hicho ni cha kitaifa na hakitaruhusu viongozi wachache kugawana nyadhifa kwa misingi ya kikabila.
ODM is a national party. We cannot reduce it to sharing seats tribally. It is very, very unfortunate. It is unfortunate that we lost 50, over 50 young people in the last one month. It's unfortunate that we lost 75 people last year. And before we resolve the issues of their compensation, before we sit down to address the issues being addressed by Gen Z, we behave like vultures.
Swala hili likiendelea kuzua tumbo joto, mbunge wa Embakasi Babu Owino ametangaza wazi kuwa kiongozi mpya wa upinzani, akidai kuwa viongozi wachache wa ODM wanaendelea kushughulikia maslahi yao ya kibinafsi badala ya kuwatumikia wananchi, huku aliyekuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Machakos Dr. Susan Musyoka akisema kuwa chama hicho kinaendelea kufifia.
Yeah, actually, from today henceforth, I'm the chief opposition leader because there are so many jokes doing rounds. There are so many people who are in the opposition who are now in bed with the government. My interest is to fight for Kenyans. It pains me. It pains me to see a person who was a fellow member of parliament joining government.
Ukiangalia katika wale wengine wamebaki katika ODM wamekuwa silent sana. Sijasikia sauti ya Esther Passaris for a long time. Sijasikia sauti za wengi ambao walikuwa vocal hapo nyuma.
Matamshi haya yanajia wakati ambao kiongozi wa ODM kupitia kwa waraka wake akisema kuwa msimamo wa chama hicho na Azimio kwa ujumla hakijaungana na serikali na hakitafanya mazungumzo na serikali kabla ya kutimiziwa matakwa manne walioagiza. Fredrick Wambua, Undugu TV.